Na mtazamaji wa Simba Fans TV, dakika 90 zimetamatika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Simba Sports Club akiondoka na ushindi mnene, lakini kubwa zaidi Saido Ntibazonkiza akishinda magoli matano pekee, lakini mchezaji mwingine alikuwa ni Zarel Patrick Mwenda. Mchezo umetamatika dhidi ya Polisi Tanzania. Mimi naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Makwesa nyuma kamera. Hii ni Simba Fans TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Kikubwa leo ambacho nakwenda kuzungumza na Dr. Mohamed. Huyu ni daktari wa mpira wa miguu lakini ni daktari wa maradhi ya afya. Lakini nikwambie leo tunakwenda kuzungumzia kitu kimoja kikubwa. Unataka kukifahamu ni kitu gani? Basi kuwa nami mpaka tamati. Bana Mpe Saido.
Mpe Saido, mpe Saido, mpe Saido, mpe Saido, mweke Saido, mweke Saido. Wow, beautiful.
Utambulisho kwa Saido.
Ilikuwa ni pasi tamu sana kutoka kwa le fantastic captain John Raphael Bocco. Pasi ice cream ya maziwa imekwenda kwa Saido. Saido akapunga bonge moja la goli. Goli lake la tano, goli la 15 so far NBC Premier League, ana assist 12, amekuwa most involved goli 27 so far NBC Premier League. Huyu ndo MVP wa ligi hii ya NBC so far kwa takwimu. Kama mpira ni takwimu, basi Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura, basi huyu ndio MVP ambaye tunatarajia kuwepo. Namba zijanganyi. Leo alikuwa na performance wise kubwa sana, alikuwa na rate ya 10 kwa 10.
Ndio.
Clearance, excellence, very good, very performance, alikuwa iko vizuri sana. Wow, tuitamani amalize equalization hapa hapa na top scorer wa msimu huu ambaye ni Fiston Kalala. Moment ya mwisho foul imetokea, otherwise ilikuwa tunahesabu leo 16 wa 16, equalization kubwa sana. Wow, Saido Ntibazonkiza ni kama mtoto wa miaka 18 vile, ametoka kwenye academy pale ya Catalunya pale Spain, kwenye jimbo la Catalunya au La Masia, kwenye chuo cha mpira wa miguu, kwenye soka kubwa sana duniani iliyozalisha mafundi wakubwa wakina Xavi, Sergio Ramos, wakina Iniesta, wakina Lionel Messi, wachezaji wakubwa duniani. Ndio kama ametoka huyu anaitwa Saido Ntibazonkiza au Godfather Bujumbura. Wow, leo alikuwa na siku nzuri kazini na jitihada zimelipa na wao tumelizika. Mpira ulikuwa ni mzuri sana, mwalimu ameamua kupumzisha baadhi ya wachezaji. Ametumia mfumo wa 4-2-3-1, kwanza Jimmy Bareke mbele, nyuma yake akiwa Saido, winga kushoto na kulia Peter Banda pamoja na Kibu Dennis, katikati pale mid block walikuwepo Erasto Nyoni mkongwe pamoja na Jonas Mkude, then back line au back four ya nyuma ikiongozwa na Henock Inonga Van Baka, kushoto na kulia Shomari Kapombe, show me the way, pamoja na Ken Hudson Juma, golini alikuwa Ali Salim. Wow, performance nzuri na hata mabadiliko ambayo mwalimu alikuwa akiyafanya yameweza kuzaa matunda na tumeona watu wote wamecheza kwa jitihada, labda kwa sababu ni new signing is coming. The new signing is coming.
Bana, tuzungumzie kiwango cha Peter Banda. Ni mchezaji ambaye ana umri mdogo. Nimetoka kuzungumza na kocha Robertinho Oliveira. Kuna mtu aliuliza kwa nini Okra anaondoka katika kikosi. Priority kubwa ya Robertinho amesema ni vizuri kumwacha mchezaji ambaye ana umri mdogo na mwenye kiwango kikubwa ama talent kubwa. Anaonesha hivyo Peter Banda. Leo alikuwa na kiwango cha aina gani katika mchezo wa leo?
Leo alikuwa na rate ya 9 ya 10. Alikuwa ni mzuri kwa overlap, alikuwa ni mzuri kutumia mipira ya flanks, maana yake winga ya kushoto ambaye alikuwa akihudumu. Alikuwa na utulivu hali ya juu sana. Hata mipira ambayo ameipoteza ni mipira miwili tu game nzima au kwa muda wote ambao amecheza.
Ndio.
Ukiangalia most of the time alikuwa anacheza one phase ya uwanja, alikuwa anacheza kwenye eneo la mpinzani, maana yake opponent ya mpinzani, alikuwa hachezi kwenye eneo la chini.
Ndio.
Ni faida kwa timu ambayo inahitaji matokeo, kwa timu ambayo inahitaji tupate walau tuzo nyingi za wachezaji ambao wamekuwa nominated kwenye tuzo hizo.
Ndio.
Alikuwa ni good feeder, ni mlishaji mzuri sana wa mpira ya juu, hasa kwenye kumwaga maji kwenye maeneo ya katikati. Clear pass, ukiangalia accurate pass alizofanya tunasema 8 ya 9. Alikuwa mzuri kwenye kufanya mashambulizi ya kuchukiza, kuokota mipira, lakini pia kumiliki mpira. Alikuwa na performance nzuri sana leo. Amecheza vizuri sana, lakini pia umri unambeba, lakini pia leo speed yake nilikuwa naiona. Huyu ndio Peter Banda ambaye tulikuwa tunamhitaji kumuona. Peter Banda huyu. Sio Peter Banda yule ambaye hapa katikati alikuwa na moment ya ups and down kutokana na majeraha ambayo yalikuwa akimkumba. Kwa hiyo obviously leo amecheza vizuri na nimempa credit kubwa sana kwake.
Tumzungumzie Kibu Dennis.
Favorite coach wetu amemweka kama ni priority player ambaye anamtumia mara nyingi, na leo amekiwasha kweli kweli, ameonyesha intensity kubwa katika mchezo wa leo. Tunampa ngapi ya ngapi kutokana na kiwango ambacho amekionyesha leo?
Kibu Denis tunampa 9 ya 10. Leo ukimwangalia leo Kibu Denis amecheza vizuri sana, lakini kuna moment fulani alikuwa kama vile anarudi down, baadaye pia akaamka.
Nini?
Baada ya mechi niliongea na Robertinho nikawa namwambia, nampa sifa zake kwamba wakati unakuja watu wengi walikuwa hawa expect much kutoka kwako wewe, lakini ilivyokuja tu kuna wachezaji hivi viwango vyao vilikuwa vina shida.
Ndio.
Wewe umeweza kutia mkono wako, maarifa yako kwenye miguu yao, nao viwango vyao vimeanza kupanda. Mmoja wapo ni Kibu Denis, Kibu Denga. Tunamuona saizi Kibu Denis ni mpya, saizi amekuwa ni mtu ambaye tegemeo. Akiwepo uwanjani ana faida nyingi, kukimbia, overlap, anticipation, speed, namna ambavyo anaweza kulitawala kwenye pace ya kushoto au kwenye flank ya kulia, anakuwa liko mzuri. Kibu Denis unaweza kumtumia kushoto au kulia, kokote kule unamtumia na anaweka out na anakupa matokeo.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri na next season tuko naye, haondoki. Hizo za ndani nakupa. Haondoki, tuko naye kwa sababu mchezaji bado yuko kwenye mpango wa mwalimu. Kwa hiyo tunategemea mengi mazuri akienda pre-season huu mwezi mmoja na nusu, na Simba pre-season ya mwaka huu inawezekana tukafanya Marekani. Kwa hiyo akienda huko mwalimu akamuingizia weledi, skills na maarifa alionayo, akayakubali kuyadigest kwenye mwili wake, kisha akafanyia kazi kwa asilimia zaidi ya 100, tutamuona Kibu Denis mwingine mkubwa zaidi ya huyu ambaye tunamuona.
Tumzungumzie mchezaji wa mwisho katika eneo la ushambuliaji. Baleke ameingia, lakini kwa bahati mbaya haukuwa mchezo mzuri kwake, ameondoka na majeraha. John Raphael Bocco, super captain, amecheza takriban dakika 70 hivi ama 80. Tunamzungumziaje? Alikuwa na kiwango cha aina gani leo? Nini na nini kilikuwa kizuri kwake, nini na nini kilikuwa kibaya kwake?
Kwa muda aliocheza alikuwa na 10 kwa 10.
10 kwa 10.
10 kwa 10 kwa sababu ya jukwani tuliokuwepo sisi mashabiki tulikuwa tunamwambia John Bocco weka kwa Saido, tulikuwa tunampa maelekezo na ndio akakisikia.
Umemaliza. Ndio majukumu yake.
Unajua John Bocco ni senior player, ni maturity player, ni mchezaji ambaye anaijua dunia yote ya mpira. Hakuna kitu ambacho hakijui John Bocco, ni legendary wa timu ya Simba.
Ndio.
Alivyoingia baada ya kusikia kelele zetu, akawa anafanya kile kile ambacho sisi tunakihitaji. Akipata mpira anaangalia pace mpira, anapitisha kwa Saido Ntibazonkiza, penetrative pass, a beautiful pass, then Saido anaitumia pass hiyo kuiconvert kwenda kwenye goal. Wow, performance nzuri sana kwa John Bocco, Raphael Bocco. Ameingia, ametoa pass mbili za goli na zimeweza kumuongezea credit au advance ya kumsogea top scorer huyu Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri, akikaa kwenye eneo lake anatimiza majukumu yake ipasavyo zaidi ya asilimia 100. Huyo ndio John Bocco Rafael ambao ndio mfungaji bora wa muda wote wa hii ligi toka imeanza, tangu imeanza ligi hii mwaka 1965 mpaka leo.
Top score.
Huyo ndio mfungaji bora wa muda wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maua yake, ana sifa zake, ana heshima yake katika hii ligi, na maturity ambao anao kwenye brain yake na miguu yake ndio hiki ambacho tunakiona.
Ndio. Naam, tuzungumzie general ama overall ya timu nzima, halafu tufunge hapo.
Overall performance ilikuwa ni asilimia 95 kwa 100.
95 kwa 100.
Kuna
Asilimia 5 tu ndo zimepelea.
zimepelea kwa sababu kuna maeneo mengine kulikuwa na mapungufu hapa na pale ya kibinadamu, hasa kuna eneo la golikipa, unaona goli ambalo tulipata, kipa kama vile alikuwa ameshtukizwa, alikuwa hana awareness, wakapata goli wa jamaa goli moja.
Ndio. Ndio.
Then unaona kuna makosa ambayo Henock Inonga aliyafanya mawili pale nyuma kwenye eneo letu, akapata kona, ilikuwa ni goli kama technical person technical yule mchezaji wa polisi ungekuwa ni bora kumshinda Henock Inonga.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba tunaziondoa za 5 tubakia 95. Otherwise mchezo ulikuwa ni mzuri, tumeshinda, tumefly, tumepata, tumekuwa sasa hivi tuna goli 72. Ndio timu pekee yake Afrika na duniani ambao inamaliza msimu na magoli mengi dunia nzima.
Na tuna mchezo mmoja mkono wa
Na bado kuna mchezo mmoja wa Coast, tutakuwa pale uwanja wa Uhuru, tunatamani kuziona hat-trick nyingi. Na kuna timu yetu mpaka sasa hizi Saido na hat-trick 3 za NBC Premier League ambazo hazijafikiwa na mtu aina yoyote yule mpaka dakika hii, na tunatarajia yeye kupewa tuzo ya mchezaji bora wa NBC Premier League, lakini pia mfungaji bora wa NBC Premier League inshallah.
Ndio. Inshallah, nikushukuru sana Dr. Mo.
Shukrani sana.
Bana, huyo alikuwa ni Dr. Mohamed Hamis kutoka Simba, ni shabiki kindakindaki, lakini ni daktari wa mpira. Ametufundisha mengi kweli kweli, lakini tukifanya performance ama tathmini ya viwango ambavyo leo wachezaji wamevionyesha. Naitwa Hamis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Ilikuwa na Michael Saa nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya.